Unapokuwa na uhuru wa kuweza kujifunza kitu chochote unachotaka, popote unapotaka na kwa muda wako wewe mwenyewe unaotaka, mimi naweza kusema unakuwa umepata nguvu ya kuweza kuishi maisha yako jinsi unavyotaka. Na hiki ni kitu kizuri sana kwa sababu unakuwa umepata ule uhuru ambao uhuru huu unaweza kukupa furaha ya kuona kwamba unakamilisha vitu vingi sana kwenye maisha yako. Sasa unafahamu kuwa kitendo cha kujifunza kupitia mitandao au kujifunza kwenye mitandao au elimu ya mtandaoni inaweza kukupa vitu vyote hivyo ambavyo nimezungumza hapo, kwamba inaweza kukupa nafasi ya wewe kujifunza unachokitaka vile unavyotaka kwa muda wako wewe mwenyewe, sawa sawa. Elimu ya mtandaoni au kujifunza kitu mtandaoni. Leo hii nimekuandalia somo, nataka tuangalie faida 7 za kujifunza mitandaoni. Karibu. Naam, tumerejea moja kwa moja, tunaingia kwenye somo letu ambalo ni faida 7 za kujifunza mitandaoni. Kuna faida gani za kujifunza mitandaoni? Wakati nafungua nimekuambia moja kwa moja kuna ule uhuru ambao tunaupata, na ndio pointi ya kwanza. Pointi ya kwanza ni uhuru wa muda na eneo. Unapokuwa unajifunza mtandaoni, uko wewe tu, yani unataka kukaa chumbani, sebuleni, nje, jikoni, popote pale unaweza kujifunza, sawa sawa. Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa cha kwanza. Hii ni faida kubwa ya kwanza kwamba sijui nafanya kazi kwenye hiyo hiyo kazi unaweza ukaenda na ukaendelea kujifunza pia. Itategemea tu unataka kujifunza kwa njia gani. Kwa hiyo tukisema uhuru wa eneo na muda pia ni kitu kikubwa sana, ni moja ya faida katika hili. Na kitu cha pili, gharama nafuu. Hauwezi kulinganisha gharama za mtu anayesoma darasani na mtu anayesoma online au kwenye mitandao. Mtu anayesoma darasani lazima atahitaji kuwa na kutenga muda kwa ajili ya kusafiri tu kutoka pale kwenda hapo darasani, kutenga muda pia wa kukaa hapo darasani, lazima ukae msubiri mwalimu, ukae usome. Lakini pia kuna vitendea kazi vinatakiwa viwepo, lazima viwepo viti, lazima liwepo darasa. Yaani kuna vitu vingi sana vinatakiwa viwepo, sawa sawa. Kwa hiyo kuna gharama zinahusika ambazo zitakuwa ni nyingi sana ukiwa darasani, lakini mtandaoni ni vile tu umeamka, umewasha simu yako, umeingia darasani, tayari unaanza kusoma, sawa sawa. Kwa hiyo hiyo ni faida ya pili. Tumesema gharama ni nafuu. Lakini faida ya tatu, upatikanaji wa urahisi wa maarifa mbalimbali ambayo yanapatikana ulimwenguni mara moja tu, pap. Leo hii hapo hapo ulipo, ikiwa wewe upo Iringa sasa hivi unatazama, unaweza ukajifunza kozi ambayo inaendeshwa na chuo kikuu cha Harvard huko Marekani moja kwa moja. Unaweza ukajifunza kozi yoyote duniani inayotolewa popote pale bila wewe kuinua miguu kwenda popote, ukajifunza hapo hapo ulipo kama nilivyosema. Kwa hiyo upatikanaji, lakini sio tu kwenye vyuo vikuu, elimu nyingine nyingi ambazo zinatolewa labda na wakufunzi mbalimbali, wataalamu mbalimbali wa maeneo mbalimbali, kwenye sekta mbalimbali, fani mbalimbali. Yote haya unaweza ukajifunza mara moja sehemu moja, kwamba sasa yani ule upatikanaji. Kwa hiyo hii ni faida nyingine ya kujifunza mtandaoni. Labda ujue tu, labda uwe tu hujui kwamba unataka ujifunze nini, lakini kama kuna kitu unajua unataka kujifunza, basi hicho kitu kipo tayari, watu wameshafundisha. Ina maana ni wewe tu na muda wako, sawa sawa. Tuangalie faida nyingine ambayo ni faida ya nne. Ni rahisi kupata ujuzi wa ziada kuliko mtu anayeenda darasani. Mtu anayejifunza mtandaoni ni rahisi kupata ujuzi ambao haufundishwi darasani. Kuna vitu vingi sana havifundishwi darasani. Kwa mfano masuala ya kuhusu fedha, unakuta fedha haifundishwi sana darasani, shuleni kote, katika level zote, sawa. Lakini mtu akija kutoka shuleni, fedha ndio kitu muhimu zaidi, yani huku nje sasa, kwamba anadili nayo kila siku. Hata kama kuanza biashara lazima awe smart kwa kujua kwamba elimu ya fedha anatakiwa aijue vizuri. Kwa hiyo utajikuta kwamba atabidi labda aanze kusoma vitabu vya elimu ya fedha, aanze kujifunza vitu mbalimbali kuhusiana na elimu ya fedha kwenye mitandao, sawa sawa. Kwa maana hiyo mitandaoni ni sehemu ambapo unaweza kujifunza ujuzi wa ziada kwa haraka kuliko ukiwa darasani. Kwa hiyo mtandaoni kuna faida. Kwa hiyo tuangalie faida nyingine. Kuna fursa za kujifunza maarifa yenye mwelekeo wa kujenga kipato zaidi. Kozi nyingi au mafunzo mengi yaliyoko mtandaoni yamejikita sana katika kukupa wewe ujuzi ambao ni wa kivitendo, unaweza ukaingia nao moja kwa moja na kuanza kutengeneza nini? Kipato. Tunaongelea ujuzi kama ujasiriamali, tunaongelea vitu kama teknolojia, unaweza kujifunza mtandaoni, unaweza kujifunza lugha. Lugha, yes, ukiwa unafahamu lugha vizuri unaweza ukawa mfasiri wa lugha, au unaweza ukawa mtu labda fani nyingine labda ya matangazo, unasaidia watu kuelewa, unatafsiri vitu fulani, vitu vingi sana, sawa. Lakini yote inatokana na nini? Kujifunza mtandaoni, ambavyo kikawaida, yani ingekuwa kama ni darasani, ingehitaji mlolongo, process kubwa sana wewe kuviendea vitu hivyo ili uweze kufika huko ambako vitu vinafundishwa. Kwa hiyo vitu ni rahisi zaidi. Na jambo la sita ni njia mbalimbali za kujifunza. Fikiria unapokuwa darasani, njia ni moja tu. Anakuja mwalimu, yuko mbele, nyinyi mmekaa, anawafundisha, mtaandika notice, kitu kama hicho. Kwa hiyo ufundishaji ni wa aina moja. Kwa hiyo kuna wale wengine ni slow learners, yani watu wanaojifunza polepole ambao hawawezi kumuelewa labda kwa staili yake. Huenda wanahitaji staili nyingine, lakini bahati mbaya sana darasani hakuna staili nyingine. Ila mtandaoni, ukiwa unajifunza mtandaoni, faida utakayopata ni kwamba kuna variety of ways, njia mbalimbali za kujifunza. Wapo watakaopenda kujifunza kwa video, wapo watakaopenda kujifunza kwa sauti tu, yani audio peke yake, vitu kama audiobooks kwa kusikiliza. Na hii wakati mwingine ni very effective, ni rahisi kwa sababu unakuta mtu anafanya kazi zake nyingine huku anasikiliza, au kaweka kwenye radio amefungulia, anasikiliza kipindi fulani, somo fulani anafuatilia, sawa? Lakini kuna wengine watasoma, wanapenda wasome tu hivi, sawa sawa. Kwa hiyo njia ziko nyingi sana za kujifunza kwenye mtandao, hiyo ni faida. Faida ya saba na ya mwisho, unaweza kujifunza kwa kasi yako mwenyewe, spidi yako mwenyewe. Yaani kwamba somo fulani umeona unalipendelea vizuri na unalielewa vizuri, unaweza ukaamua nitasoma zaidi. Kwa hiyo ukasoma zaidi sana sana sana, ukaenda deeper unavyotaka wewe. Lakini kitu kingine unaweza ukachagua hii nitasoma kidogo, tutachana kwa muhtasari tu. Yaani ni wewe mwenyewe. Lakini kwa kasi yako wewe mwenyewe, labda naweza nikasoma labda chapter ngapi au ni episode ngapi labda za hili somo. Ni wewe mwenyewe. Kwa siku mtu mmoja anaweza akasoma moja, mtu mwingine anaweza akasoma 12. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kwa nafasi yako. Kwa hiyo hii ni faida pia. Ni faida kubwa sana kwa sababu kwa somo ambalo labda ni jepesi, ambalo kwamba labda kusoma kidogo ni kama matumizi mabaya ya muda, yani bado nina muda, nina energy, naelewa vizuri, kwa nini nisiendelee kusoma zaidi? Then wewe utafaidika zaidi kwa sababu unaweza ukasoma zaidi. Lakini akija mwalimu darasani ameshapanga kwamba atafundisha haka kapeji kamoja, basi ni haka kapeji kamoja. Hapa paka hapa inakuwa imeisha leo. Hata kama ulikuwa una uwezo wa kumeza zaidi, somo linakuwa limeishia pale pale. Nimekupa faida 7 ambazo zinapatikana ikiwa utaamua kujifunza mtandaoni. Watu wengi bado wanachukulia yani mtandao kama ni sehemu ya kujifurahisha. Wengi wanachukulia kama tu ni sehemu yani ya kuangalia umbea, kujua nani kafanya nini, nani kafanya nini. Lakini nataka nikwambie, nikuamshe katika huo usingizi kwamba wakati wewe unaendelea kuwa unajiboresha katika kufuatilia umbea, unataka uwe mbea namba moja au kutaka mambo ya umbea, watu wanajifunza ujuzi ambao wanaweza wakatengeneza kipato. Watu wanajifunza namna za kuboresha maisha yao na jamii zinazozunguka. Watu wanajifunza na wanapata vitu vingi sana, watu wanapata mafanikio. Kwa hiyo usiachwe nyuma. Jitahidi wewe mwenyewe pia uwe sehemu ya hii safari. Unapoona channel kama hii Success Path Network, hii ni sehemu yako wewe unayotakiwa kusubscribe na kuhakikisha umebonyeza bell notification, kwa sababu tunakuletea vitu vingi mbalimbali ambavyo vinaendelea kukufungua mwanga. Leo hii ningependa kuona kitu kimoja katika comment section. Sitataka uniongezee faida nyingine za kujifunza mtandaoni, lakini nilikuwa nataka uniambie kitu kimoja ambacho tangu tulipoanza safari ya Success Path Network mpaka tulipofikia, wewe umejifunza nini kwenye channel yetu ambacho kiukweli unajivunia ukiniona mimi au ukiona channel yetu tu, yani unajivunia, man, this place is home. Niambie hapo chini kwenye comment section. Till next time, bye bye.